Yes, Jesus. Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Uzungumze na sisi vile wewe unaweza Bwana. Jina lako litukuzwe katikati yetu, jina lako lihimidiwe katikati ya watu wako. Tukalifahamu neno lako kwa utofauti ili tuweze kukua katika safari ya kuelekea mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kanisa liseme amen.
Amen.
Amen. Hebu mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Hallelujah. Praise and worship. Mungu awabariki. Asanteni sana. Makofi tena kwa Mungu wetu. Unaweza ukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mimi nitasimama kidogo, nafikiri kidogo tu, sio sana.
That would be
All right. Habari ya asubuhi. Salama, nimesikia kwa ushindi sana. Well, tunamalizia leo somo letu la mahusiano. Kiingereza tumesema love, sex and marriage. Wangapi mmejifunza kitu katika somo hili jamani?
Amen.
Wengi eh?
Yes, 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 yes.
Au wachache? All right. Wiki iliyopita Jumapili tulikwenda kwenye kitabu cha Waefeso. Tunajua Waefeso 5:21 mpaka 23. Mtume Paulo anaongea kuhusu mahusiano. Mtume Paulo anaongea kuhusu kweli za kibibilia kuhusu mahusiano, na tukaona kuhusu mwanamke kumtii mwanaume na mwanaume kumpenda mwanamke. Lakini kabla ya hapo neno la Mungu linasema tunyenyekeane sisi kwa sisi. Leo tutaongea kuhusu ndoa. Wiki iliyopita tuliongea zaidi kuhusu jinsi gani ya kujua dalili hatarishi ambazo zitakufanya ujue jinsi ya kuingia kwenye ndoa, kama kuzikabili na kuzitatua na mwenza, au kusema hapana, ngoja nisubiri kwanza mpaka nitakapompata mtu wa kutoka mikononi mwa Mungu. Leo tunamalizia na tunaongea zaidi kuhusu ndoa, jinsi Mungu anavyoiona ndoa, jinsi Mungu anavyoiona, au unaweza kusema marriage the way God sees it. Kwa upande mwingine unaweza tukasema ndoa ya ushindi. Ndoa ya ushindi.
Amen.
So unaweza ukapiga makofi.
Hallelujah. Amen, amen.
Ni vitu ambavyo ukisema ndoa ya ushindi kuna maswali, ukisema ndoa inayoshindwa kuna maswali. Lakini sisi tunachagua ndoa ya ushindi kwa sababu tuko ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ametumba tofauti. Tutasoma Mwanzo, tunajua mwanaume na mwanamke tuko tofauti kihisia, tuko tofauti kimtazamo, tuko tofauti kimaumbile. Na hiyo mara nyingi huwa inaleta challenge katika mahusiano ya ndani ya ndoa. Kwanza ile imani tu ya kuamini kwamba tuko tofauti, mara nyingi tunachelewa kuifahamu na watu wengine wanapinga kuifahamu, ili kuweka either uonevu au advantage ya mtu mmoja. Lakini in reality wote tuko tofauti. Au sio jamani?
Yes.
Tuna establish kitu, mwanaume na mwanamke wako tofauti.
Tofauti.
Nitaanza na joke moja nilisikia nikaipenda sana, ya mtu na mke wake. Au sio jamani? I hope nitaipata sawa katika Kiswahili. It sounds so good katika Kiingereza. Bwana mmoja alikuwa nyumbani kwake amekaa ndani, akapata text inasema, bwana, I say tumuombee Tommy. Tommy amekuwa katika ajali mbaya sana. Akakimbia akaenda kwa mke wake. Mwambia, bwana, mke wangu nimepata text inasema Tommy amepata ajali mbaya, tumuombee. Mke wake akauliza, alikuwa anaendesha? Akasema sijui, lakini nimepata text inasema tumuombee Tommy, yuko katika ajali mbaya sana. Mke wake akasema alikuwa na mke wake na watoto. Mke wake akasema mimi sijui, ila nimepata text inasema tumuombee Tommy, yuko katika ajali mbaya sana. Kwa sababu wale watu wa gari lingine vipi, wamepona? Mke akamwambia mimi sijui, ninachokwambia ni kwamba jamani, nimepewa text inasema tumuombee Tommy, yuko katika ajali mbaya sana. Sema nani alimpeleka hospitali? Sema jamani, tena sijui. Text inasema tumuombee Tommy.
Tommy amepata ajali, yuko kwenye ajali mbaya sana. Mke wake akakasirika, akaambia kwa hiyo hujui lolote yani. Sasa unaniambia, akaambia ndio sijui. Ninachojua ni kwamba unabidi umuombee Tommy, yuko katika ajali mbaya. Halo. Umeona tofauti eh? Mke wake alikuwa anataka information.
Yeah.
Nani alikuwa naye? Aliumia. Nani alikuwa anaendesha gari? Walikuwa wanapita Morogoro Road, walikuwa wanapita Buguruni, walikuwa wanapita wapi? Yeye jamaa alichokuwa anajali kwamba mimi nimepewa text, nachojua tufanye nini? Maombi. Kwa hiyo tuko tofauti sana. Au sio jamani?
Yeah.
Lakini utofauti wetu ndio unasababisha tuhitajiane. Mwanaume amhitaji mwanamke na mwanamke amhitaji mwanaume. Sasa tukiwa tunaongea kwamba ndoa, tukiongelea ndoa jinsi Mungu anavyoiona, au tukisema tukiongelea ndoa ya ushindi, to define ndoa ya ushindi ni ndoa gani? Ndoa ya ushindi si ndoa kamilifu, lakini ni ndoa inayompendeza Mungu.
That's good.
Come on somebody.
Amen. Amen. Amen.
Kuna tofauti ya ukamilifu ambao haupo na ndoa ambayo inampendeza Mungu.
Amen.
Shida na niseme challenge kubwa ambayo inakabili couples au watu waliooana ni kitu ambacho tunaita upya, newness. Tunataka, yani dunia yetu ilivyo toka zamani mpaka sasa hivi, toka kuumbwa kwa dunia mpaka sasa hivi, mwanadamu anafukuza au anatafuta upya, kitu kipya, kitu cha tofauti katika maisha yake. Na hii imeleta kuanguka kwa ndoa nyingi. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 1:9-10, Mhubiri nasema hivi: yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwako kabla yetu. Hebu ngoja nitafute translation nyingine nisome hapa. Inasema hivi, okay. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, hivyo hivyo. Yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Duniani hakuna jambo jipya. Watu husema, tazama jambo jipya, kumbe lilikwisha kuwako zama za kale. Sasa hapa najua kuna watu wasema, mchungaji, kuna teknolojia, zamani walikuwa wana smartphones, zamani kulikuwa hakuna ndege zinazoruka angani.
Come on. Come on.
Lakini unajua kwamba kuna ndege wanaruka kutoka Argentina kwenda Ulaya? Unajua hiyo? Ndege wanaenda maili 4000, watatua sehemu moja, nasikia wanatoka kwenye misitu ya Kongo hapo. Wanaondoka makundi makundi. Hawa ndege wanyama wanaenda kutokana na season, wanakimbia baridi au wengine wanakimbia joto. Lakini wanakwenda mbali kuliko magari tunayofahamu sisi. Kwa hiyo teknolojia ya kuruka si mpya. Tuko pamoja hapo? Ngoja niende taratibu na wewe. Mchungaji, kuna space exploration. Watu wameenda mwezini. Zamani watu hawajaenda kwenda mwezini. I beg to differ. Kuna mtu anaitwa Enoko alitwaliwa na Mungu kabla si hatujaenda space. Kuna mtu anaitwa Elia alitwaliwa na Mungu kabla si hatujaenda space, si ndio?
That's so good. Yes.
Kwa hiyo hakuna kitu kipya kwa maana ya upya wa vitu. Kwa nini niseme? Ngoja nirudie kitu kingine. Nani anaumba vitu vipya hapa duniani? Nani anagundua vitu vipya hapa duniani? Nani? Mwanadamu. Mwanadamu ni mpya?
Hapana.
Tara.
Wow. Wow.
Mwanadamu alikuwepo huyu huyu na mambo haya haya tunayoishi nayo. Mtu mmoja alisema kitu kimoja nilikuwa nakisoma, kwa hiyo sio idea yangu. Alisema hivi, akasema babu yake alipropose shambani. Si ndio? Ile kupropose, will you marry me, shambani. Baba yake akapropose kwenye kibanda. Yeye akapropose age hii ya kwetu sisi, yule alikuwa anasema age ya smartphone. Akasema mtoto wake anaweza akaja akapropose kwenye space. Akasema kinachobadilika ni stage peke yake. Lakini wale watu hawabadiliki kwa maana hii. Furaha yao inatokana na vitu vile vile, na huzuni yao zaidi inatokana na vitu.
Vile vile.
Huzuni ya mwanadamu haitoki katika kitu kipya hata siku moja. Na furaha ya mwanadamu haitoki katika kitu kipya. Ndio maana sasa leo nitasema kitu kipya kimoja tu. Kitu kipya kimoja kwetu sisi ni wokovu. Kusoma Wakorinto anasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale amefanyeje?
Yamepita. Kwa hiyo the only focus ambayo tutakupeleka leo ni ule upya wetu sisi wa wokovu ambao utasababisha tuwe na ndoa successful. Lakini upya mwingine tunaofukuza hauna maana yoyote. Kumbuka Sulemani anaandika Mhubiri akiwa ni mtu mwenye hekima kuliko yoyote aliyewahi kuumbwa. Biblia inasema wakati ule kulikuwa hakuna email, kulikuwa hakuna television, kulikuwa hakuna internet, lakini kila kona ya dunia walisikia hekima ya Sulemani. Sasa jiulize, walisikiaje hekima yake? Sasa hivi hapa kuna watu wamjui Albert Einstein, pamoja na kwamba tuna internet, lakini kuna watu ukiwauliza Albert Einstein nani, watakwambia sijui. Lakini Sulemani alijulikana kipindi ambacho kilikuwa si cha internet.